Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.
Asante mpenzi mtazamaji wa DSS TV, kama nilivyoendelea kukujuza pale awali kwamba leo tuko maeneo ya Masahani Hoteli katika kusherehekea ubingwa wa timu ya Imehe FC ambao hawa wamechukua ubingwa wa Buffalo Cup ndani ya mkoa wa Songwe. Mbele yangu kama unavyoendelea kuniona niko na wadau wa michezo ama kuzungumza nao hivi sasa. Bana kaka, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Gasto William Chengula. Gasto William Chengula.
Gasto William Chengula. Naam, Gasto William Chengula, wewe kama mdau wa Imehe FC, leo pana kitu gani katika maeneo haya?
Nimefurahi sana. Tena kuna kitu kama ng'ombe. Ng'ombe.
Kuna ng'ombe. Hiyo ng'ombe kwa leo hapa wadau wa Imehe FC mnakula ng'ombe leo.
Yeah.
Naam, wewe kama mdau wa Imehe FC unawashauri nini wapenzi watazamaji ambao wanapenda michezo wanakusikiliza hivi sasa?
Napenda sana wadau wazidi kutupa respect. Of course, respect. Yaani kwa pamoja tuunganike.
Kwa pamoja tuunganike. Braza, habari yako?
Salama.
Naam, braza unaitwa nani?
Naitwa Innocent Vincent Msigwa.
Wewe uko maeneo haya leo, kuna kitu gani ambacho kimekufanya uwepo maeneo haya siku ya leo?
E bwana, hapa leo kuna sherehe kubwa mno.
Kwa hiyo baba, leo hapa mnachinja ng'ombe.
Yaani sio ng'ombe, ling'ombe.
Ling'ombe. Asante sana. Unawaambia nini? Unawaambia nini wapenzi? Unawaambia nini wapenzi watazamaji wa DSS TV wanaokusikiliza hivi sasa? Wewe kama mdau unawashauri nini watu ambao wanakusikiliza hivi sasa?
Yaani ingelikuwa inawezekana kana kwamba Adam pale angekuwa anawasha ile chopa, ningeenda kuwachukua hata Mpemba wapi Sogea huko wafike haraka sana, maana wasije wakachelewa wakakosa hata utumbo.
Kwa mdau Adamu, ile ndege iliyotengenezwa Sogea ingekuwa iko vizuri, ungeenda kuchukua wadau wako wote leo.
Nimekwambia nimekusanya Tunduma nzima, ningekusanya na kuleta tu, maana hii ng'ombe najua sisi wenyewe hatuwezi tukaimaliza, tuko wachache mno, lakini nimpenda wawe wengi mno ili tuimalize vizuri tu.
Asante sana. Asante sana mpenzi mtazamaji wa DSS TV, nilikuwa naongea na wadau kama ulivyowasikiliza, wameendelea kuwakaribisha sana katika sherehe yao ya kusherehekea ubingwa wa Buffalo Cup. Hawa ndio wadau wa timu ya Imehe FC, kama unavyoona wamependeza, wengine wamepiga t-shirt za orange. Naona huyu brother amepiga t-shirt ya blue, t-shirt nzuri, wamependeza. Hawa ndio wadau kama unavyoendelea kuwaona. Naomba wadau, hebu pungeni mikono namna hii juu kidogo tuone. Asante sana mpenzi mtazamaji. Naam, mpenzi mtazamaji wa DSS TV, kama unavyoendelea kutusikiliza right now, nimekuambia pale awali kwamba niko ndani ya hoteli ya Masahani. Masahani ni hoteli ambayo iko ndani ya mji wa Tunduma, ambapo leo vijana wetu wa Imehe FC ambao wanasherehekea ubingwa wao ndani ya hoteli hii ya Masahani. Lakini pia unavyoendelea kunisikiliza hivi sasa, nipo na moja ya wadau wa michezo ambaye nitakwenda kuzungumza naye maneno mawili matatu, hivyo niweze kumkaribisha pia niweze kumsalimia. Habari yako baba?
Salama kabisa. Habari.
Asante. Mimi pia ningependa nijue wewe ni kabila gani?
Mimi Mkinga, mzaliwa wa
Mzaliwa wa Makete. Ohenga ndelengenga ila nderembon town Mapembero.
Pembe la Venoto.
Tonono tombo.
Tonono kabisa, karibu.
Pole nembo.
Tunashukuru Mungu, tunaendelea.
Mwalimu sana.
Mimi nashukuru leo, kama siku ya leo nimetembelewa na vijana wa Imehe FC team. Ni vijana ambao tunashirikiana kwa shughuli nyingi kimichezo, hata za kimaendeleo. Ndio maana leo wamefika, wameona tukae pamoja tukisherekea kwa ushindi walioupata.
Lakini pia ningependa kujua kwamba vijana wako wamejikita katika michezo, lakini kuna kitu tofauti ambacho mnashirikiana tofauti na michezo.
Yapo masuala mengi ambayo huwa tunashirikiana nao ya kijamii, hasa sana sana wamebezi sana kijamii. Kwanza kuinuana. Wao kama wao vijana wa Imehe FC ni kama timu, lakini mambo mengi ambayo wanayafanya, mfano kuna kusaidiana wao kwanza kuinuana kwenye kikundi chao kama timu. Mfano kama mwingine hana kazi wanaweza kumshauri, kumshirikisha yale masuala ya maendeleo. Pia hawa wa Imehe timu kuna masuala ya kijamii ambayo wanaweza kufanya kijijini kwao, kwa sababu hapa tunapotoka tunatoka kwenye vijiji tofauti tofauti ambavyo ni vingi. Mfano kwa mapana kuanzia Tunduma mpaka kule kijijini tulikotokea Makete. Makete kule kuna matatizo mengi ya kifamilia, ya kijamii ambayo huwa yanafanyika. Sasa kijana akileta tatizo lake, timu kama timu huwa tunakaa, tunawashirikisha wadau wa michezo na nini, tunaingia kwenye kuchangiana, kama ni 500, ni 200, ni 300, ili tatulike lile tatizo tunatatua kama linawezekana kwa kipindi hicho ambacho amelileta tatizo lake.
Sana sana. Lakini pia wewe kama mdau wa michezo, nitaka niulize swali moja. Je, unaruhusu katika hii timu yenu ya Imehe FC kwa mtu amependa ushirikiano wenu mzuri ambao mnasaidiana kwenye matatizo mbalimbali, na yeye labda hatokei Makete ama yeye sio Mkinga, mnaweza mkamkaribisha mtu tofauti na kabila lingine?
Tunao wengi sana na wapo ambao wamejiunga, kwa sababu tulianza tukiwa na watu ilikuwa kama 20, lakini leo tuko tunaelekea kwenye 100 na kitu. Kwa hiyo sasa sio kwamba tunaangalia kusema labda wanaotokea Makete, ni sehemu zote tunachukua kulingana na jinsi alivyoipenda timu na anavyoweza kuishabikia timu na anaoweza kufanya kazi za maendeleo, sio timu tu peke yake. Ndio maana tunasema tunafanya kazi za maendeleo.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa DSS TV, kama unavyoendelea kunisikiliza hivi sasa, niko katika hoteli nzuri kabisa ndani ya mji wa Tunduma, na ni hoteli ambayo kidogo wako vizuri, wana mazingira mazuri Lakini pia niko na mdau wa michezo kama unavyoendelea kushuhudia, niko naye hivi sasa. Mimi naendelea kuzungumza naye maneno mawili ya mwisho ambapo nitakwenda kufunga kipindi changu kutoka DSS TV. Mdau wa michezo, swali lingine la kwangu la mwisho, wewe kama mdau wa michezo unawaambia nini vijana ambao hawapendi kabisa michezo? Unawaambia nini?
Mimi binafsi kwa kijana ambaye hapendi michezo namchukia, kwa sababu ndio wale vijana tunawakuta wengi wako mitaani, wako vijiweni. Muda mwingi ndio wale kipindi cha nyuma tulikuwa anasema wanakunywa viroba, hawana kazi za msingi. Lakini kwa sababu michezo ni sehemu mojawapo ya ni kazi, lakini ni sehemu mojawapo ya kuangalia wenzao wanafanya nini, kushauriana. Ili kijana uweze kupata maendeleo lazima usimame na vijana wenzio uangalie wanafanya nini. Kwa hiyo michezo mimi nadhani ni ajira mojawapo.
Asante sana mpenzi mtazamaji, kama ulivyoendelea kunisikiliza na kwenda kufunga kipindi changu hivi sasa cha michezo na burudani, nilikuwa na mdau wa michezo. Nashukuru sana, nimeshirikiana naye vizuri. Pia ameniambia ni Mkinga, kwa hiyo lazima nimshukuru kwa kutumia Kikinga. Mwalimu sana.
Mwalimu sana baba.
Ngolo ya kutange.
Najua pia.
Sana sana. Mpenzi mtazamaji, endelea kusikiliza ama kutazama DSS TV tukitoka moja kwa moja kutoka nyanda za juu Tunduma, Tanzania.